Kama wewe ni kijana kuanzia miaka 18 kwenda mbele, kusanyika hapa, kuna jambo la msingi sana ninapenda kuambia siku ya leo. Kama wewe ni kijana wa miaka 18 kwenda mbele, listen to this, itakusaidia. Jambo lenyewe ni kwamba ni kwa nini planning zetu zinafeli? Planning zetu zinafeli kwa sababu tunashirikisha watu ambao wanasababisha hizo planning kufeli. Ukitaka kusucceed katika maisha, jifunze kukaa kimya. Yaani ukitaka kitu chochote katika maisha yako kiende vizuri, kaa kimya. Midomo inatuponza, akiba za maneno tumekosa kabisa. Kwa hiyo planning nyingi zinafeli. Una mpango wa kujenga, wa kufungua biashara, umepata kazi mpya, usipende kusema vitu vyako kwa watu. Kumbuka, mtu pekee anayekuonea huruma hapa duniani ni mama yako mzazi. Ni mama yako mzazi pekee ndiye anayetamani wewe kuendelea mbele. So, ningependa kuwashauri kwamba acheni mambo ya kusema planning zenu kwa watu mbalimbali. Kaa kimya na planning zako, muombe Mungu, piga magoti, ongea na Mungu, mwambie Mungu, mimi nina hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Unaenda kumwambia Mary sijui nani sijui nani kwamba eti hao mimi ninajenga, sijui nina kiwanja changu kipo huku, sijui mimi ninapokea mshahara kiasi gani, mimi nafanya kazi sehemu fulani. Jamani, juzi nimepata ofa sijui ya nini ya nini, yote hayo. Juzi nimeleta kitu fulani ndani kwangu, oh sijui, yani mambo ni mengi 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 yanayokwamisha planning zenu. Kwa hiyo vijana wenzangu wa kuanzia miaka 18 kwenda mbele ambao mna malengo ya kufanikiwa kwa namna moja au nyingine, hakikisha kwamba unakaa na planning zako mwenyewe. Planning za watu wengi zinafeli kwa sababu wame keep on telling people kwamba nina plani hii na hii na hii. Yaani na kuhakikishia hiyo planning haitofanikiwa mpaka pale utakapojifunza kukaa kimya unapopata vitu vizuri. Okay, mtu amefanikiwa tu kidogo kashaanza kuposti, oh, sijui on my new job, sijui nini. Unadhani kila mtu anayeangalia anapenda kwamba wewe upo sehemu fulani? Hakuna mtu anayependa kuona wewe umefika sehemu fulani. Sometimes sisi wasichana wenzangu pia ningependa kuambia kwamba hata hii ya kumposti boyfriend, yo sijui my boyfriend, sijui my everything, my nini, mahusiano kama hayo, my dear, nisiongelee sana kuhusu hilo, ila kaa ukijua kwamba privacy ni kitu cha msingi sana kwa wewe kuendelea. Na yani sometimes tunarahisishia kazi maadui zetu, yani wanaona kila kitu tunakiposti mtandaoni, sometimes wanaona kila kitu tunakiongea, yani unamrahisishia kazi adui ya jinsi ya kukuattack wewe. Kwa hiyo ukitaka kuendelea katika maisha, jifunze kukaa na mambo yako, jifunze kukaa na vitu vyako ndani kwa ndani. Achana sijui na mambo ya kusema kwamba oh sijui nimshirikishe fulani, oh sijui ni posti, sijui nifanyeje. Hizo ndo mambo zinazokwamisha maendeleo yetu. Kwa hiyo if you want to be a successful person, unatakiwa kujifunza ku keep privacy. Fanya mambo yako chini chini, watu waone matokeo. Fanya mambo yako chini chini, watu waone ndoa. Fanya mambo yako chini chini, watu waone biashara imeshanyanyuka, anze kukuungisha. Fanya mambo yako chini chini, watu waone nyumba umeshajenga. Achana na mambo ya kusema oh mimi na kiwanja, sijui mimi na nini na nini na nini. Unadhani sisi tunapenda? Okay, have a nice day.